Mtazamaji wa Sauti ya Mtaa, mbele yako niko na mchungaji ambaye leo amehusika katika swala zima la ndoa, ambaye amefungisha ndoa tatu kwa siku moja. Atajitambulisha anaitwa nani. Langu jina naitwa Shija Juma Mkwanja na hii ni Sauti ya Mtaa. Pastor, karibu sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Ndio.
Kwa majina unaitwa nani, mtazamaji akufahamu?
Okay, ninaitwa Nathaniel Joseph Chipangule, mchungaji wa mtaa wa Mahenge na mlezi wa mitaa miwili, kwa maana ya mtaa wa Kilo wenye makanisa 12 na Mwaya, mtaa wa Mwaya wenye makanisa 6 hapa tulipo.
Ndio. Pastor, hongera kwa kazi.
Asante.
Leo nimeona umefungisha ndoa mbili hapa kwa macho yangu nimeshuhudia, lakini nimepata habari kwamba ulienda mama mmoja kufungisha ndoa.
Ndio. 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 Ndio.
Vipi, unaweza ukaelezeaje haya matukio mawili kwa siku moja yakiwemo yakiambatanisha matukio matatu ndani yake?
Na matukio haya matatu katika hizi ndoa yamekuwa ya baraka. Nasema yamekuwa ya baraka kwa sababu mimi kama mchungaji tunatamani vijana waoe.
Ndio. Yeah.
Wanapooa wanaleta baraka kanisani, wanaongeza utakatifu kwa sababu ndoa ni takatifu, lakini pia wanalifanya kanisa letu lipendwe kwamba tunawahudumia kama viongozi wa kanisa. Kwa hiyo leo tulikuwa na ndoa hizi tatu. Ndoa ya kwanza Changamkeni, kanisa la Changamkeni ambapo unavuka mto mkubwa sana, na tumefungisha kule ndoa. Na hapa hizi tatu, mbili ambazo tumefungisha hapa, kwa kweli nimejisikia vizuri. Karibu.
Asante. Kitu kingine, tangu uwe mchungaji uanze kufungisha ndoa, hizi ndoa leo tatu zilikuwa za ngapi katika maisha yako?
Ndio. Ndio. Tumefikisha 50.
Ndoa 50.
Ndoa 50.
Hongera sana, sio kazi rahisi.
Fikisha ndoa 50.
Okay. Katika ndoa hizo 50 zote zinaendelea kuwa muunganiko kama ambavyo Mungu alivyoziunganisha, au unafahamu maendeleo yake au ipoje?
Ndio. Kwa kweli hakuna ndoa yoyote ambayo nimefungisha iliyovunjika, kwa sababu moja ya taratibu nilizo nazo kama mchungaji na msajili wa ndoa, lazima kuwe na semina za wanandoa. Semina za wanandoa zinachukua miezi 2 mpaka 3 ili watu wajue kina cha ndoa kilivyo, ili wanapoingia wao wameshaamua. Kwa hiyo mtu anapoingia kwenye ndoa haendi sehemu ambayo haijui, anajua namna ya malezi, namna ya kutegemea Mungu, namna ya kukaa na mke wake vizuri, uchumi tunaongelea, malezi ya watoto tunaongelea, lakini pia namna ya kukaa na jamii pia tunazungumza, kwa sababu mtu anapoingia kwenye ndoa hajui hatari.
Ndio.
Kwa hiyo ndoa zote 50, hizi zimeingia 3 leo, ndoa 47 zilizokuwa zimeshakwisha fungwa, wanafurahia.
Ndio.
Wanafurahia.
Wanaenjoy maisha.
Hata juzi nilipata moja ndoa nilifungisha pale Dar es Salaam, walipomaliza mwaka mmoja wakaomba angalau waweze kusherehekea pamoja nami niwaombee kutimiza mwaka mmoja wa ndoa. Walikuwa na furaha nzuri.
Hongera sana. Hongera sana. Nimefarijika kwamba ni mchungaji ambaye ukifungisha ndoa hazivunjiki. Lakini kitu kingine kwako mchungaji, mtu mwingine anaweza akajiuliza kwamba ndoa zimefungwa Mwaya na mtaa wa Mwaya kuna mchungaji.
Ndio.
Kwa nini mtu akuje kufunga ndoa, kufungisha ndoa ametoka mchungaji kutoka Mahenge na sio anayeishi mtaani?
Ndio. Aha. Katika kanisa letu tuna hatua za mchungaji kufikia hatua ya ukamilishwaji wa uchungaji. Kwa hiyo mchungaji wa Mwaya yuko kwenye hatua za awali za kichungaji. Kwa hiyo wakati utakapofika atafikia hatua iliyoko hivi sasa.
Okay.
Kwa hiyo katika uchungaji tuna hatua, hatua za kwanza, za pili, na mwisho wa siku atakuwa mchungaji kamili atakayepewa majukumu haya ambayo mimi kwa sasa nayafanya.
Okay, sawa. Ugumu unakuwa sehemu gani sasa katika eneo lako la kazi ambapo unapotokea kuitwa kutoka labda Mahenge kuja Mwaya kufungisha ndoa na maeneo mengine tofauti tofauti, ugumu unakuwaje labda kwako?
Of course sio ugumu, lakini kama uko tayari mahali palipo na ugumu huwa panakuwa rahisi. Lakini Ni kwamba wakati wa barabara ikiwa ni mbovu, tunafahamu kwamba barabara kutoka Mahenge mpaka Mwaya sio ya lami.
Ya,
Kwa hiyo unatumia pikipiki. Mwendo wa pikipiki maana yake unapata wakati mgumu sana kusafiri. Lakini kutoka Mwaya unaenda Lukande, Lukande Iputi, Iputi unaenda Changamkeni, lakini unaenda humo ndani unatumia usafiri wa pikipiki. Kwa hiyo kunakuwa na ugumu fulani, ila tunamshukuru Mungu kwamba tunafanya kazi kwa wakati.
sawa. Ni upi msaada wako sasa kama mchungaji baada ya kuwafungisha ndoa vijana wanaenda kuishi katika maisha ya ndoa? Ni upi ambao msaada wako au unaweka katika uangalizi gani kuhakikisha ndoa yao ina survive vizuri?
La kwanza huwa tunaendelea kuwaombea. Lakini la pili, mchungaji huwa tunaweka utaratibu wa kuwafuatilia. Hata kumpigia simu kesho asubuhi, mmeendeleaje? Lakini baada ya muda wa wiki moja unampigia binti, unampigia wakiwa wote, mnazungumza naye, mnaonaje harusi, kuna changamoto gani? Unafanya urafiki na hawa kwa sababu ndio wanaingia. Mwisho atakwambia kwamba mchungaji, hapa sijapaelewa ni nini, unamwambia pita hivi, pita hivi. Kwa tunaendelea kuwa ni walezi.
Wakati sawa. Wakati unafungisha ndoa pale katika mahubiri yako, katika somo lako la ndoa, nilisikia umesema kwamba kijana anapokuwa nao aoe mwanamke sio yule wa kila kitu ndio. Anapokuwa anakutana na mwanamke wa kila kitu ndio, pale inakuwa ni changamoto. Kijana sasa ameingia kwenye ndoa, amekutana na ile hali changamoto kama hiyo ya kwamba kila anachokisema mwanamke ndio, twende Mahenge, mwanamke ndio, leo tutakula ugali na dagaa ndio, leo tununue shuka jeupe. Hasemi kwamba kwa hali hii ya matope na vumbi la mwaya shuka jeupe halifai, yaani kila kitu ndio. Unafanyaje kumsaidia?
Ukiona umeoa mke alafu namwambia mke wako, mke wangu leo hatutoki ndani, tutashinda tumejifungia. Mke anasema ndio. Au namwambia wewe mama, leo tunatoka hapa tunaelekea Ifakara. Mke anasema ndio. Au mama, leo utashinda unaoga bafuni mpaka jioni. Mke anasema ndio. Baba, ogopa, aidha umeoa msukule au huyo mwanamke amesha kuchoka.
Unajua kabla hatuja kufungisha hapa ndoa tulikuwa na semina. Kwa hiyo tumewapa semina za kutosha. Unajua tukio la hapa ni la dakika chache. Na watu wanakuwa na kitu kinaitwa emotional. Emotional ni hali ya muhemko. Muhemko umepanda, hawezi kuwa na anakusikiliza, yeye anatamani tu apate mke.
Apate mke.
Kwa hiyo hapa ni unahubiri waliokuja kushuhudia. Lakini yeye tulishamaliza kule. Kwa maana ya kwamba tunawafundisha kwamba mke huowi kuwa mtumwa. Unaoa mke ambaye atakusaidia, atakaye kuambia mume wangu pita hapa, mke wangu pita hapa, ili mwisho wa siku kuwe na familia iliyo bora. Kwa hiyo ile mifumo ya kwamba mke ndio awe ni anayekandamizwa kwa kila kitu, tunataka zile hizo mindset ziweze kuwa hazipo kwa wanaume, lakini pia wanawake kama kuna kitu, kuna nutshell ya kuimplement au ya kuwekeza kwa mke, kwa mume, amshauri bila kumwogopa ili kujenga familia.
Okay, sawa. Najua muda wako ni mchache, uko na haraka sana, lakini natamani kufahamu hili. Kuna tofauti gani kati ya kubariki ndoa na kufunga ndoa?
Kubariki ni kuwapa watu cheti, lakini kuna baadhi ya vitu kwenye Biblia na viapo hawapewi, kwa sababu ndoa ni tendo, tendo lile la ngono. Sasa tendo la ngono likithibitishwa madhabahuni linakuwa takatifu. Wale waliojifundishia huko, maana yake tayari wanamjua huyo mtu, na ndio maana pale anasema semeni kweli, mjue ya kwamba usiposema kweli hukumuni unaichukulia utapelekwa hukumuni, unachukulia laana. Kwa maana hiyo ni kwamba mtu anayefungishwa ndoa hapa na hawa wamefanyiwa utafiti na upelelezi, kila mmoja hamjui mwenzake.
Yeah.
Kwa hiyo ni ndoa takatifu. Manake wakienda kukutana naye Anamkuta mtu ambaye hamfahamu, amefungishwa kitu kitakatifu, hawafahamiani. Lakini uje kubariki ni kwamba anamfahamu, wanaishi naye na hata vipengele vingine tunaluka.
Yeah.
Na pale tunawapa tu cheti kwa sababu cheti ni cha serikali, ili huyu kijana aweze kuishi na huyo mke, kwa sababu kama alishazini naye amempa mimba, hawezi akaenda, unamshauri asiende kuoa mtu mwingine, akae na huyo mke wake ili walee mtoto waishi. Kwa hiyo tunabariki ndoa yao.
Cheti katika ndoa kina nafasi gani?
Ni cha thamani sana, ni hati ya serikali, ni hati ya serikali. Cheti cha ndoa ni sawasawa na national ID, ile kitambulisho cha NIDA, national ID. Yaani cheti cha ndoa ni kitu cha muhimu mno kwenye ulimwengu wa ndoa. Ukienda sehemu yoyote umekosa chochote, ukipeleka kile cheti cha ndoa wanakupa huduma serikali. Sawa, najua hii ni hati nyeti sana, na ndio maana cheti cha ndoa hakitolewi kwenye kanisa, kinatolewa na serikali.
Sawa. Unazungumziaje watu wa mtaa wa Mwaya jinsi ambavyo umekuwa ukiwahudumia na kushirikiana nao?
Ni watu wema, ni watu wema, na mimi ninakushauri, umeoa?
Mimi
Jitahidi, fanya mchakato. Ninatamani vijana waoe, wawe na familia ili maisha ya
Neno la mwisho sasa kwa watu wa Mwaya wanaokutazama kwa sasa hivi.
watu wa Mwaya. Ninawashukuru sana kwa namna ambavyo mmeonyesha upendo. Naona watu wanakula chakula kanisani, ni upendo mkubwa sana. Maanake wamewabeba wale vijana ambao wangepita njia za mkato kwamba jamani tunakula hapa. Umeona, nilikuwa namtania hata huyu kijana sana kwamba aoe, kwa sababu ninaelewa kwamba ninatamani vijana wasivuke hatua hiyo. Kuishi na mke katika ujana wako ina furaha kuliko hata kuishi ukiwa mzee. Utashindwa kumtimizia haja ya mwili wake ukiwa mzee. Bwana kubariki sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mungu abariki.